Ndugu yangu, za utokako huko, maana niliambiwa kwamba ulienda Marekani na ni siku nyingi sana hatujaonana ndugu yangu. Vipi za utokako?
Ni nzuri tu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu ni kweli nilikuwa Marekani, ila kwa sasa nisharudi kama unavyoona mwenyewe.
Mi naona mambo ni mazuri, ni mazuri kabisa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Halafu pia bila kusahau, asante sana kwa kunitoa auti, maana ni siku nyingi sana nilikuwa sijanywa kahawa, nilikuwa nimemisi. Asante sana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana. Alafu bila kupoteza muda, mi nilikuwa nataka niondoke mara moja nifike nyumbani huko nikawasalimie. Na nilikuwa nataka wakuongeze pia, maana nitarudi baadaye tupige story mara moja mara mbili.
Unajua, mi nimeona tuondoke wote kwa pamoja, na ikiwezekana tutarudi hata kesho, maana mi mwenyewe nimeshiba. Nashukuru sana, tuondoke wote.
Hapana, hatuwezi kuondoka wote. Yaani mi ningeomba tu wakuongeze ili ubaki hapa unisubirie kidogo, maana pia kuna zawadi yako nitakupatia baadaye. We wakuongeze tu ili uendelee kunisubiria hapa, narudi.
God have mercy upon us.
Yaani ukisikia kijana mwenye akili mbili ndo mimi sasa. Umeona? Yaani hapa nimemdanganya atabaki pale na atakunywa kahawa kabisa mpaka anajisahau. Mi naenda kumla mke wake. Yaani ukisikia kijana mwenye D mbili, mwenye akili mbili, kijana mdogo mwenye hela yake, ndo mimi. Usiniangalie na huu upara wangu. Yaani ukisikia kijana mwenye D mbili ndo mimi. Sasa hapa cha kufanya, ngoja nikakimbize haka kagari nimuwahi mke wake kabla hajaondoka. Mambo. Kwanza, kazi uliyonituma nimeifanya vizuri kabisa. Nimempeleka huko baa, ila akasema kwamba pombe sasa hivi hatumii. Akaniambia nimnunulie kahawa tu inatosha. Umeona? Kwa hiyo nimemwambia anisubirie pale pale. Nikamwambia kwamba kuna zawadi yake ambayo nimemwandalia na endapo akinisubiria naweza nikampa kabisa. Kwa hiyo nadhani bila kupoteza muda tunaweza kutumia huu muda kabla hajarudi.
Wow, jamani, hivi unajua una akili kama sungura? Yaani yule mwanamume ni king'ang'anizi, yaani na sijui umefanya kitu gani mpaka akubali kubaki pale pale. Maana yule mwanamume ni king'ang'anizi kweli kweli. Unajua hili jambo nilikuwa nimelisubiria sana kwa muda mrefu, lakini hatimaye leo nimefanikiwa. Jamani, una akili nyingi wewe.
Usijali. Yaani kuhusu hilo mimi ni jambo dogo sana kwangu. Yaani mi sijawahi kufeli kwenye mambo yangu. Umeona? Yaani dakika chache tu tayari nishamweka kwenye 18 zangu. Yaani hatoki kule mpaka anisubirie, kwa sababu nimemwambia anisubirie ili nimpatie zawadi yake. Umeona? Kwa hiyo nadhani sasa hivi tunaweza tukaingia ndani, ili mradi muda huu tuutumie kabisa, sije tukachelewesha mambo. Najua, si unajua tena mambo yangu, mimi sicheleweshi. Au umesahau kwamba zamani mimi nilikuwa kama jogoo? Sasa hivi sicheleweshi, yani tutumie kama umeona?
Karibu uwanjani, jisikie huru, mume wangu hayupo.
Nakupenda sana mpaka figo zinagombania mwili wako. Mimi ndo yule sijawahi kuvunjika kiuno, na kizazi changu kimefanikiwa kuwa na mifupa yenye nguvu za kiume.
God have mercy upon us.
My Lord, I wonder.
Mbona kama nimeanza kusumbuliwa na moyo tena? Moyo umeanza kunisumbua. Bila shaka kutakuwa kuna kitu hakiko sawa huko nyumbani, kwa sababu sio kwa hali hii. Ila mtu mwenyewe ameniambia nimsubirie hapa, na ameniambia kwamba ana zawadi yangu, lakini cha kushangaza mtu mwenyewe naona kama hatokei hapa. Naona mimi bora niondoke sasa hivi, kama kuna zawadi aliyoniandalia atanipata kesho, kwa sababu moyo wangu naona kama unanisumbua
God have mercy upon us.
hivi. Mimi Kombo nina akili timamu kweli? Usikute mke wangu huko nyumbani analiwa, wakati mimi huku nimeachiwa kahawa ya 500, halafu mke wangu akawa analiwa huko nyumbani. Nimeanza kujisikia vibaya. Bila shaka mke wangu atakuwa analiwa. Ngoja kwanza niondoke tuone nini kilichotokea, na kama huyu hapa alioniahidi.
My Lord, I wonder.
Vipi tena? Mbona kama nyumba yangu kuna nukia kwapa la mwanaume mwingine? Hivi unataka kuniambia kwamba nilivyotoka tu mke wangu ameingiza mwanaume mwingine? Hili swala limeniuma kweli, na leo itakuwa ndo siku yangu ya kwanza kutumia mikoba niliyoachiwa na babu yangu. Maana hii hapa imeniuma sana. Nyumba yangu kweli inanukia kwapa la mwanaume mwingine. Haki ya Dona Shahidi Mlenda, leo nitatumia mikoba niliyoachiwa na babu yangu. Hai hai kama yai ya bundi yapasukia kwenye kiuno cha mwanaume aliyesubutu kumuingilia mume wangu, mke wangu, bila kupata ruhusa yangu. Popote alipo, hata kama simjui, mayai ya bundi yatapasukia kwenye kisundu chake. Sasa hivi ngoja niamlishe kwanza mizimu, naombeni mnisikilize. Mwanaume yeyote aliyesubutu kumuingilia mke wangu popote alipo, naomba muwashie moto, aanze kuumwa kifua cha mbuzi, aanze kufua kiumwa kifua cha mbuzi, na bate hapa ataharisha siku zote tumbo lake. Naamurisha nguvu za ajabu hizo, simkute popote alipo mwanaume aliyesubutu kuingia kwenye nyumba yangu, na hatarisha siku zote.
Oh, yo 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 yo. Mbona kama nasikia moto, mtetemeko usio wa kawaida. Oh, yo, hiki ni kitu gani tena? Yo, moto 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 unawaka hadi kwenye kisundu jamani. Yo.
Hiki ni kitu gani? Mbona kama kilichotokea sio jambo la kawaida? Yaani najisikia moto, mtetemeko sio wa kawaida, hadi najisikia kuharisha. Hii mbona kama ni maajabu. Mungu anisaidie, kwa sababu hili jambo naona kama sio jambo la kawaida. Yaani najisikia mharisho usio wa kawaida. Huo huo unakuja, nasikia kitu hicho kinakuja hicho.
Oho. Ehe, umeona sasa. Leo nimeonyesha wanaume wangu. Yaani ukisikia mwanaume mwenye D mbili ndo mimi sasa. Yule jamaa kipindi nilikuwa sina chochote kitu, alimchukua demu wangu na akamuoa. Na baada ya kumuoa sasa, mimi nikapata kazi nzuri huko Marekani. Kwa sasa nishamla mkewe na hakuna mtu wa kunifanya chochote, na nitamtafuna kabisa hadi kieleweke.
Hello.
Ila hivi mimi nina akili timamu kweli? Mbona kama muda ule nimeshikwa na nguvu za ajabu, ijapokuwa nimeenda chooni nikapotezea, ila nasikia kama nimerudi tena. Au itakuwa ndo madhara yake ya kula mwanamke wa mtu. Kwanza mi nimekula mke wa mtu na najitapatapa eti siogopi lolote. Mbona kama kuna kitu hicho kinakuja hicho? Huyu mtu mbona kama hana huruma? Yaani mbona kama hana huruma kweli kweli? Yaani nimetoka chooni sasa hivi, kwa hiyo ndo nataka kuharisha tena hapa hapa. Ah, sio kweli. Oho.
Pa vipi na.